Na wimbo ya Tunaenda Seattle. Mwenyewe ndio huyu hapa.
Sawa sawa.
Karibu sana.
Tumefika Seattle.
Tumefika Seattle.
Ni hapa. Basi tumekuja kuwaletea good news. Kwa sababu mara nyingi watu wanaenda nchi za mbali, wanasahau mambo mengine mawili matatu. Na vile vile kuna wale ambao walitoka nyumbani wakalaaniwa na watu. So tunakujaga kuwabarikia hapa na kuwakumbusha kwamba Mungu ni yule yule jana na leo na hata milele. So karibuni sana, tuende pale tufanye ibada na Mungu atawabariki tu. Itategemea you are listening. Inasema maandiko Acts 10:44. Paulo alikuwa anaongea na hawa watu walikuwa wamemkazia macho sana, wakitarajia Roho akashuka kwao, wakajazwa na huyo Roho. Kwa hivyo inategemea either ni mhubiri gani ama ni nani, mtu mwenyewe kusikiliza. I was in prison 20 years, on and off. One day this man was preaching about Jesus. Na kwa sababu nilikuwa nimejaribu hata kwenda kwa waganga na sikupata dawa, so akawa anasema Yesu ukimwamini utarudi jela tena. Mimi nilikuwa Mkatoliki miaka yote. So nikamwamini, akaniombea 1989 nikiwa jela. Nikatoka 99, 92. 89, 92 ndio nitoka jela. Si msomi mimi. Nikaanza kubebea watu mizigo na mkokoteni Mwembe Tayari. There is God in heaven. Nikaanza kuuza maembe na ninahubiri injili. Watu wanashangaa, wanasema nitakuonesha hiyo katepu. Nikisema nitaanza kwenda majuu.
Niliona by the way, niliona hiyo tape.
Na saa hizo hata nguo ya ndani sijabadilisha. No, you don't speak about yesterday, you speak about tomorrow. Prophecy is tomorrow. Nigutoga, nigagura nyumba. Now you create the spirit ambayo haikuweko. Wachana na mama yako na baba yako. Washafanya kazi yao, wakakuzaa. Sasa ni wewe utengeneze njia yako. Baba yangu hakuwa mwimbaji, hakuwa mhubiri. So this is my kingdom. Nimetengeneza kwa Yesu. Hata baba yangu hakuwa na passport, hajakuja huko majuu. So usiangalie jana, tunaongea mambo ya kesho. Mambo ya kesho. The more you prepare your tomorrow, the more tomorrow, the how the tomorrow will come to you. Mimi si msomi, lakini mtajiri na maringo. Sorry for that.
Karibu sana. So ladies and gentlemen, tuone kujeni hapa tuone ibada ambayo itaanza this Friday. Keep locked ndani ya Mkenya Marekani. God bless you.